Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Gabriel Mbogoni kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST chini ya Wizara ya Madini. Tupo hapa Babati kwa ajili ya maadhimisho ya Siku ya Maafa Duniani, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa namba 64/200 lililotokana na kikao chake cha tarehe 21 Disemba 2009. Na tarehe 13 ya mwezi wa 10 ndio siku ambayo ilichaguliwa ama iliteuliwa na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa ndio siku ambayo maadhimisho haya yatafanyika kila mwaka. Kwa hivyo kwa mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika kitaifa mkoani Manyara katika mji wa Babati. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho haya inasema imarisha usawa kwa uthabiti endelevu, ama fighting inequality for a resilient future. Kauli hii inalenga kuhamasisha umuhimu wa kuwa na mikakati thabiti ya kupambana na umaskini na ukosefu wa usawa ili kuweza kupunguza athari za maafa zinazotokana na matokeo ya umaskini, ukosefu wa usawa na ubaguzi. Mikakati hii itawezesha kupunguza idadi ya watu wanaoathirika na maafa kwa upande wa vifo, majeruhi, kukosa makazi na mfumo wa maisha kwa ujumla. Kwa niaba ya mtendaji mkuu, napenda kutoa wito kuwakaribisha wananchi na wadau wote kutembelea banda la GST lililoko katika kiwanja cha CCM stendi ya zamani ya mabasi mjini Babati, ili waweze kukutana na wataalamu wetu na kupata elimu kuhusu namna bora ya hatua za kuchukua kuepukana na athari zinazoweza kusababishwa na majanga asili ya jiolojia. Sambamba na hilo, kuna tahadhari ambayo imetolewa na serikali. Kufuatia tahadhari ambayo imetolewa na serikali kuhusu uwezekano wa kutokea kwa mvua za El Nino katika maeneo mbalimbali hapa nchini, napenda kuwaasa au kutoa wito wa kuchukua tahadhari kwa wale wote ambao wanaishi katika maeneo ya miinuko, na kwamba kunyesha kwa mvua kubwa katika maeneo hayo kunaweza kusababisha udongo katika maeneo ya miinuko kutepeta na hivyo kusababisha kuporomoka kwa miamba au majabali ya mawe katika maeneo hayo. Kwa hivyo wito wetu ni kwamba muda wote watu wawe na tahadhari, na kama itawezekana ni bora kuyaepuka maeneo hayo katika kipindi hiki ambacho kutakuwa na mvua za El Nino. Asanteni sana.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.